Njia moja ya kuleta maendeleo na kuboresha huduma za afya kwa wananchi ili kuhakikisha maslahi yao yanashughulikiwa ipasavyo. Hatua nyingine muhimu ilishuhudiwa katika kaunti ya Kirinyaga baada ya madaktari kufanya upasuaji wa aina ya Laparoscopic katika hospitali ya eneo bunge la Kimbimbi. Kulingana na Daktari Madaraka Ogoye ambaye aliongoza shughuli hiyo muhimu ya upasuaji, alisema kuwa upasuaji huo sio kama huduma zingine za upasuaji za awali, akidokeza kuwa wagonjwa hawatashuhudia maumivu makali na pia huduma zake zinapatikana kwa bei nafuu.
The reason we are here today is because of the first of a kind minimal invasive surgery or minimal access surgery that we are introducing to the county of Kirinyaga and to the people, the lovely people of Kirinyaga County. The reason why majority of the health practitioners are transitioning from open surgery to minimal invasive surgery is that one, because of the nature of the small holes that we use, there is less pain, there's faster recovery, there's a quick return back home from the hospital, and the patients are also able to get back to their work quickly.
Akisifia hatua hiyo, Daktari Ogoye alimpongeza gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru akisema kuwa hiyo ni moja kati ya maendeleo yaliyoshuhudiwa katika sekta ya afya ya kaunti hiyo kuwafaidi wananchi.
I want to thank with a lot of sincerity and gratitude Her Excellency the Governor, Madam Waiguru Anne, because of this wonderful and auspicious occasion that we've had as a county. This is a sign of progress in our healthcare service delivery as a county.
Naye mjumbe wa kamati tendaji ya halmashauri ya kaunti George Karoki alipongeza hatua mpya ya utoaji wa huduma za upasuaji kwa wakazi wa Kirinyaga, akidai kuwa huduma hizo zilikuwa nadra sana katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya.
Today we are celebrating and we are very happy because of what we are doing for the people of Kirinyaga, and more so specifically because of the surgery that we have launched today as being the first one to do a laparoscopic surgery. We want to thank the county government and more specifically Her Excellency Madam Anne Waiguru, our governor, because of giving us an enabling environment where we can do these particular services.
Aidha, Karoki alisema kuwa hospitali ya Kimbimbi inatarajiwa kuboreshwa na kuwa hospitali ya kiwango cha juu baada ya ujenzi wa jengo la kisasa linalotarajiwa kufunguliwa mwaka huu.
Still, in our sub-county hospitals, we are improving the services so that we may reduce the number and the congestion that has been witnessed in the past in the county referral hospital. At the same time, I want to state that we are very grateful because of the developments that we are doing as a Department of Health in Kirinyaga County, and therefore we want to thank her because of the support that she has done in this particular Department of Health.
Hospitali hiyo mpya itakuwa na uwezo wa vitanda 120 na itasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa. Caro Christopher, Undugu Afya.